Naam, Naomi Miyuka, mwanafunzi aliyepata alama 66 kwenye tathmini ya KJSEA, amewashangaza wengi baada ya kujipeleka mwenyewe katika shule ya wasichana Kapsabet ili kujitafutia nafasi ya kujiunga na gredi ya 10. Mwanafunzi huyo mwenye bidii na kiu ya elimu ametoka katika familia masikini na hata alifanikiwa pia kumaliza elimu ya shule msingi kwa kusaidia na walimu wake. Elvis Kosgei na taarifa kuhusu msichana huyu ambaye kisa chake kinadhihirisha wazi ukakamavu wa hali ya juu.
Ni katika harakati za kuwapokea wanafunzi wa gredi ya 10 katika shule hii ya wasichana ya Kapsabet. Wanafunzi wameandamana na wazazi wao, wanakaguliwa na kusajiliwa hapa. Lakini kati yao mwanafunzi mmoja anayefahamika kama Naomi Miyuka amejifikisha shuleni humu akiwa peke yake. Amevalia sare tofauti na wengine. Amefika hapa kujitafutia nafasi ya kujiunga na shule hii. Miyuka alikuwa amepokea barua kujiunga na shule moja ya sekondari juu katika kaunti ya Kwale, lakini changamoto ya fedha na umbali ilimlazimu mwenyewe kutembea kwa miguu zaidi ya kilomita 10 ili kujitafutia shule.
And got 66 points, but funds were a very big challenge. So I decided to come to Kapsabet Girls all alone because my father is a hustler, my mother is working, and my brother dropped, so he's in work. So I came all alone. I came and asked for the principal, and I was brought to the principal. So the principal helped me and promised me that she will admit me, but told me to come for some, to go and look for somebody responsible.
Since she comes from a needy background, she just walked to school to request for the vacancy. We were touched with the teachers and we decided to come into our assistance. We have assured her of a vacancy.
Ukakamavu wake wa kufika katika shule hii akiwa pekee na kuomba nafasi ya kujiunga na gredi ya 10 iliyoshangaza walimu. Mwalimu mkuu Mary Kiprop alikubali ombi hilo na kumruhusu ajiunge na shule hiyo.
A needy student who comes to Kapsabet Girls, we do not turn them away. We try our level best to source for funding. At times we even carry out walks. In the past, in some years we carried out a walk.
I had to go back and bring my class teacher, who is Mr. Ngetich, who came and we did the process and I'm admitted.
To challenge teachers, my fellow teachers and colleagues, that if you see a child has a bright future, I urge you not to forget him or her. Ensure you embrace her.
Ukakamavu na ujasiri wa Miyuka unaonekana utamletea mwanga maishani mwake, kwani mficha uchi hazai. Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Nandi.
Naam, tusalie katika masuala ya elimu.